Baba Karobo sio mjinga kumwambia mkewe kuwa wametoka kwa shangazi na Karobo ambaye ni dada wa Baba Karobo kwa lengo la kumsalimu. Nasema hivyo kwa sababu Baba Karobo alikuwa na uwezo mkubwa wa kukataa ili kujiweka salama kwamba yeye hajatoka huko, lakini kitendo cha kukubali ni mbinu tosha ya kujua ukweli kuhusu ukatili wa mkewe kwake na chanzo cha yeye kuwa kipofu kilikuwa ni nini. Muda huo kumbuka, hatujui Baba Karobo na dadae walikaa wakazungumza nini kuhusu msako mzito ambao wanahitaji kuufanya kujua chanzo cha Baba Karobo kuwa kipofu ni nini. Hivyo ninapokujuza kuhusu Baba Karobo kumwambia ukweli mkewe ya walikotoka, nina uhakika na jambo hilo kutokana na jicho langu la tatu. Mbali na hilo, vita kubwa itakayoambatana na mapigano mazito inakuja kuibuka kutokana na mbinu za Mr. Kipara na Mr. Sigara aka Garimoshi kuingia katika mtanangi mzito wa kila mmoja akiwa anamsaka mwenzake kutokana na oda ya uhalifu ambayo wamepewa. Before nikujuze deep analytical review, take this one kwa sababu hii series ina mambo best sana. Mungu ni mwema sana na nina furaha kuona jambo ambalo niliwajuza wiki jana kama sikosei, ama tukio ambalo tulipredict wiki jana, leo limekuwa story kubwa kwenye present episode, na natumaini nimeshuhudia kuona pendekezo la mke wa Baba Karobo na Brandina pamoja na Kipara juu ya kuanzisha vita kubwa ya kuzuia mpango wa Kibanio na wenzake katika kumsaidia Baba Karobo, na nikawapa analytical review moja safi sana. Hivyo naombeni muongeze umakini mkubwa na Kibox Media, maana inakupa kazi bora sana na haijawahi kuharibu jambo lolote. Well, hebu nikupe fakti kadhaa kwa kuanzia hapa. Nasra ameshuhudia kuona Brandina pamoja na Mama Karobo wa mchongo wakiwa katika mipango mizito ya kumtafuta Mr. Kipara na kumpa taarifa za kuandaa kipigo kizito kwa watu ambao wanajaribu kufuatilia na kunusuru uhai wa Baba Karobo. Muda huo Nasra amejiuliza, huyo Mr. Kipara ni nani? Hivyo kwenye next episode Nasra anaweza kwenda kumjuza Kibanio rafiki yake kuwa Brandina rafiki yetu ni msaliti, anashirikiana na mke wa Baba Karobo katika kumpa manyanyaso mazito Baba Karobo, na tayari wamepanga njama za kumtafuta mtu aitwaye Kipara ili waweze kutudhuru sisi kama kundi letu. Hivyo taarifa hiyo inaweza kuwa na msaada mkubwa sana kwa kundi ambalo Kibanio alilipa taarifa za kutoa msaada kwa Baba Karobo na kujiandaa na namna ya kuweza kukabiliana nalo, hivyo Mr. Kipara atajuta. Lakini pia kutakuwa na mjadala mzito juu ya kutambua na kujipa maswali kadhaa. Kwa nini Brandina anashirikiana na Mama Karobo katika kuzuia msaada upatikane? Moja kwa moja watajipa majibu kuwa kuna jambo la siri lazima lipo koridoni. And usalama wa Nasra kwa sasa unaanza kuwa mdogo sana, lakini lazima atafanikiwa tu kwa kutumia akili stahiki ambayo anayo, na nina hakika Nasra atakuwa mwokozi wa Baba Karobo kupitia shida ambazo anazipata na ujasiri mkubwa ambao Nasra anao katika kumsaidia Baba Karobo. Ila jambo la kuzingatia, je, mumewe na Nasra akiona ukaribu wa mke wake katika kutoa msaada kwa Baba Karobo umeanza kuzua matatizo, atampa nafasi kweli? Na vipi kama mumewe wa Nasra akaingiwa na wivu na hatimaye akamkataza Nasra kumpa msaada Baba Karobo na kumpa vitisho vikali? Je, Baba Karobo atapata msaada wa kuweza kutambua walau kuona dunia ina nini? Japo nina hakika Nasra hawezi kushindwa kamwe, lazima atapambana na Baba Karobo atakuwa salama. Then hali ya mashambulizi kwa upande wa kundi la Kibanio na kundi la Mr. Kipara Mtumbadi itakuwa kubwa kiasi gani? Perfect. Hiyo ni prediction review ya kwanza and prediction review ya pili. Kipindi Baba Karobo anatoka kufanya mazungumzo na dada yake, tuliona makutano yake na Patronize na wakapeana habari njema sana kama jinsi ambavyo Baba Karobo aliweza kusalimiana na kuzungumza naye. Na itakuwaje kama Baba Karobo akahisi ukiwa, anaweza kuja kupata faraja na kusikiliza mziki mzuri ambao unaandikwa na Patronize kwa weredi mkubwa na hatimaye kuimbiwa na kupewa faraja. Sasa kama Baba Karobo akawa anapata wasaa wa kuja kumtembelea Patronize, unadhani Mama Karobo akigundua hakutakuwa na mgogoro mzito na Mama Karobo akaibuka kuwa mbogo? Kama asipojua tripu za kuto kuonekana kwa Baba Karobo hapo nyumbani zinaweza mjengea picha gani Mama Karobo? Maana anaweza kuhisi mumewe ana michepuko mingi sana, ndiyo maana hashindi nyumbani. Na je, ataandaa mpango gani juu ya kuzuia amani ya Baba Karobo katika kupata faraja ya kusikia utunzi mzuri wa mziki wenye faraja na furaha ndani yake kutoka kwa Patronize? Hivyo kama Mama Karobo akaanzisha uhasama na Patronize kwa mara nyingine, ingawa hayupo katika makazi yake, nina hakika kutakuwa na ugomvi mkubwa utakaompa maarifa Baba Karobo kuwa kuna namna huyu mwanamke anaijua siri fulani kuhusu uoni wake hafifu ama upofu alionao. Then prediction ya review ya tatu, usalama wa Baba Karobo unaanza kuingiwa na dosari kadhaa kubwa sana. Kumbuka kwamba vipi kama Kibanio akamfuata Mama Karobo na kumjuza mbinu zao na Brandina na kusema nimeambiwa ama kupewa taarifa na Nasra juu ya hayo yote, huoni ugomvi mzito mbeleni? Lakini pia punde Brandina atakapozuiliwa kushiriki katika matembezi ya kikundi cha Kibanio kwa kuwa na negative agreements, hakutakuwa na vita ya damu na nyama kati ya Mama Karobo na kundi la Kibanio? Na je, Mr. Sigara na kundi lake watafanikiwa kwa kiasi gani kufuatilia nyendo za Mama Karobo na Mr. Kipara? Kwa kifupi, hii movie ya Baba Yangu Kipofu inaenda kuwa movie kubwa sana. Mtakuja kuniambia hapo baadaye. Prediction review ya 4. Zuliat baada ya kuambiwa na rafiki yake kuwa Baba Karobo amekusifia, ikiwa ni mbinu ya kutaka Zuliat awe na mahusiano na Baba Karobo kwa lengo la kutaka kutoa msaada wa upofu wake, mambo yanaweza kuwa mazito kwa sababu hili tukio la Zuliat kuonesha kama hapo awali alikuwa na mahusiano na Baba Karobo lakini hakufanikiwa kuwa naye ni mawazo tu na sio tukio halisi kwa namna ya kawaida, si ndio? Au muonekano wa kawaida. Sasa mara ya mwisho alishushiwa kipigo na Mama Karobo. Je, raundi hii atafanyaje ili kuendelea kumshawishi Baba Karobo awe naye kimahusiano na hatimaye kuja kumpatia msaada? And Mama Karobo anamuwaza sana kibentini wake ambaye hana shida naye, na yeye anamuwaza Zuriat, na huenda muda huo yupo kwa Mamposa anaombewa ili mambo yakae sawa. Anyway, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matokeo ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Baba Yangu Kipofu series. Vile vile nitakufahamisha kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijapenda, nitakujuza mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Baba Joan mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction ya review kutoka hapa Kibox Media. Maana kama ni mgeni na Baba Yangu Kipofu series na pia u mgeni na Kibox Media, nina hakika unaweza kupata utata kidogo kujua nini Timothy anazungumza. But kwa wale ambao wanajua kazi zangu hawapati shida, wanadunda kifua mbele. So it is better ukafuata maelekezo ili uwe salama zaidi na kuenjoy analytical review. But usiwe na shaka, Timothy nipo hapa, sina kazi mbovu, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Sasa twende kazi. Nimeumizwa sana na roho ya kikatili ya Mama Karobo na kwa jinsi ambavyo analiona jua kila siku na kuiona dunia na matendo yake, ndipo mateso yanaibuka kichwani na kumwona Baba Karobo kama ngedere fulani hivi. Mfano, katika chupa za kupondwa zimdungi mumewe, lakini Mungu sio Athumani wala sio Mwajuma. Mwanaye Karobo kamfuma mama wa kambo, kampa vijembe na msaada katoa. Haitoshi, ameandaa vichupa tena vingine kwa ajili ya kumdhuru Baba Karobo, lakini hajafanikiwa kwa kuwa mwokozi na mtetezi wa Baba Karobo alitokea mara moja. Je, unadhani Mama Karobo na lile wazo la kumdunga risasi Baba Karobo haitakuwepo hapo mbeleni? Maana kila mbinu mbovu ya kumdhuru Baba Karobo Mama Karobo ametumia, lakini hajafanikiwa. Then nimependa sana harakati za Nasra katika kufanikisha mbinu zake za uchunguzi. Hakika lazima atafanikiwa na atashirikiana na dada yake wa Baba Karobo na mambo yatakuwa sawa, japo nina wasiwasi wa Kibanio kunyosha mikono juu ya kuogopa kupambana na kupona kwa Baba Karobo. So far nimependa jinsi ambavyo Mr. Sigara ameahidi kufanya umafia hapo baadaye, na nasubiri kuona Mr. Kipara akitokomea kwa kipigo kitakatifu kusikojulikana. Pia nimependa upendo wa Karobo kwa babaye na majibu mazuri ya Patronize kwa Baba Karobo, hakika hakuona baya kwake. Finally, eneo la comments lipo wazi, mimi nipo hapo kupokea maoni yako na kukujibu panapo swali.
Hebu niambie, unadhani Nasra atafanikiwa kumtibu ama kumwokoa Baba Karobo ama atafanikiwa? Na vipi kuhusu Mr. Sigara na Mr. Upara, kitaumana kwa namna gani? Naithamini sana komenti yako, nijuze wala usiwe na wasiwasi. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata hakika haiwezi kudumu, itafutwa mara moja ndani ya Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.